Mengi sana. Tupo hapa kwa ajili ya miaka 17 ya Prophet Nicholas Suguye. Hapa tunao viongozi mbalimbali. Tunapozungumzia viongozi tunamaanisha wale wa kanisa na ambao wachekeshaji na viongozi wakubwa wa nchi hii. Moja kwa moja tunaenda kusikiliza viongozi wa kanisa wa juu kabisa ambao kama leo wangeweza kuhudhuria basi wangezungumza haya mbele ya Prophet. Na hapa tunaenda moja kwa moja kulia wale watumishi. Tunaenda moja kwa moja kumsikiliza huyu alikuwa mtangazaji wa ITV lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya Bwana Gondwe anaripoti katika madhabahu haya leo miaka 17 ya Prophet. Karibu sana.
Asante, asante sana. Oh, na furaha kubwa sana, lakini moja kwa moja basi twende kusikiliza yaliyojiri huko kwa Mheshimiwa Suguye. Habari za muda kama huu, msikilizaji wangu wa runinga ya ITV, na hapa basi muhtasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye yale sherehe za miaka 17 ya Prophet Nicholas Suguye huko Kivule jijini Dar es Salaam leo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali. Mwanahabari wetu Goodluck Muno anaripoti zaidi.
Wakati huo huo, tukiwa katika kiwanja hiki, viongozi mbalimbali wameweza kufika, lakini tunaye Mwadhamu Kardinali Pengo, baba kabisa huyu alikuwa akija kutoa baraka zake kwa Prophet Suguye. Karibu sana.
Watumishi wa Mungu, leo nina furaha kubwa sana ya kualikwa mbele ya madhabahu haya matakatifu na kusifu kijana wangu Prophet Nicholas Suguye kwa kuweza kufikia hatua kubwa inayompendeza
Chenga sana.
Kama huna kazi utapata kazi siku ya leo.
Kuna mtu amepiga hapo chini.
Kama huna kazi utapata kazi siku ya leo. Kama huna kazi utapata kazi siku ya leo.
Inatosha. Sinatosha? Tunahamia upande wa pili, hawa si wengine ni wachekeshaji wa kundi zima. Na hapa basi leo kaalikwa mchekeshaji mwenzao, na huyu si mwingine ni Masanja mkandamizaji ambaye ni hosti wa sherehe hii. Unataka kusikia sauti yake?
Unataka kusikia sauti yake?
Kama nilivyosema watumishi wa Mungu, sema unajua nilipokuja katika madhabahu kama haya, sipendi vilio by the way. Kuna wakati mwingine unatamani kwenda kumshika prophet, lakini kutokana na pressure mwingine na mimi nataka niseme kwamba katika kanisa, unajua mimi niko pale Free Church, lakini sijawahi kupata umati mkubwa kama huu. Yaani
Wengine.
bwana, umenipa shuka leo wote kunibali. Manake amkawii. Ladies and gentlemen, nilikuwa hapa katika jukwaa hili, siko peke yangu, niko na Fedha pamoja na Pembe, nao walishuhudia katika mazingira haya kuna
Yaani hapa hakuna nini, hakuna nini. Yaani hapa tungali mama, Prophet mwe. Yaani hapa nilipo nimefurahi kwa sababu ni mzuri. Samahani, kumbe sio watu wa kanisa.
Na hapa niko na Pembe, Pembe wasalimia watu kidogo.
Asante babangu, kwa kweli nimefurahi sana kupata mwaliko wa Prophet. Nilikuwa nimesikia haleluya, nipo na kiwani kwa kweli umekuja kwa Prophet. Kama kawaida, hema yenu. Hapa tunapiga maombi, ukiondoka hapo utapata kazi kwa haraka wenu.
Na huyu si mwingine, tunaenda kusikiliza viongozi wa serikali sasa. Naona wengine wengi. Sasa hapa tunarudi nyuma kidogo, nasema mbona